Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbidio ni moja time ambayo nimeipokea leo, ni time ya kuja kupiga story na Leopard Poems. Nadhani tunamfahamu kulingana na namna ambavyo amekuwa akifanya vizuri pia kwa social media platforms, especially kwenye mziki. My brother kabisa. Ni aje?
Inakuwaje?
Siku zinaenda.
Shwari mwanangu.
Mambo yanaenda.
Good kabisa baba.
Umekuwa ni mkimya, unapiga issue zako kimya kimya, lakini tunaona still bado mjini unaendelea kuwepo. By the way, tuna project gani Leopard?
Oh, hapa sasa hivi mjini bwana tunaendelea kuishi na mapiano kwanza, siachi pombe. Ya hilo ndo linazidi kutrendi na hilo ndo goma ambalo limenipa jina. Sio Bongo tu, mpaka nchi za nje huko wapi wapi, yani mpaka mbele huko linapigwa hilo goma bwana. Na ni ngoma ambayo nilitengeneza tu, idea ilikuja faster, mimi nikaichukulia poa bwana. Kumbe ndo ngoma ambayo inakimbiza mpaka sasa hivi Bongo hapa, kila TV, kila kona, kila sehemu inapostiwa bwana.
Nakubali. By the way, mwanzoni wakati mapiano zinaingia nakumbuka watu walikuwa wanazisema vibaya. Nakumbuka hata Alikiba alikataa mapiano akasema hii sio mapiano. Kuna neno ambalo alizungumzia. Then baadaye tukaona Diamond akaiachia, Harmonize akaiachia na Alikiba alipoachia ile nyingine ikaonekana pia ni ya mapiano. Na wewe bado unaendelea na mapiano. Unauzungumzaje huo mziki kwa sasa?
Ya mapiano hata Alikiba bwana sio kama alikataa. Alikiba bwana ni mjanja sana. Ni mtu ambaye hatakagi sifa, lakini ni mtu ambaye anatafuta content kwa kuzunguka kitu fulani, sio vizuri. Kwa hiyo kipindi hicho sio kwamba alikuwa anakataa mapiano, ila alikuwa anatafuta content kwa watu ili waweze kumfuatilia, aweze kufumua kitu. Ya ni mtu
Kwa hiyo ni mtu ambaye alizunguka lakini anaikubali.
alizunguka lakini anaikubali. Ndio maana akaja akafanya ngoma fulani ya mapiano. Kwa hiyo muziki wote Alikiba anafanya. Ndio hicho hapa namkubalia sana Alikiba. Yeah.
Kuna mapiano nyingi ambazo zimeshatokea. Tumeona Marioo ametandika mapiano, Mama Amina ikaenda. Tukaona pia Harmonize akaipiga Mangdakiwe ikaenda, Diamond pia akapiga hii nyingine ikaenda, na sasa hivi pia anatamba na hii mpya ambayo amemshirikisha. By the way, Chucks unaifahamu zaidi?
Costatic.
Nao pia naona inaenda superstar. Unazungumziaje sasa huu mziki wa amapiano kwa uhalisia wake, ukiacha hii ya kwako Siachi Pombe na hii ya Diamond na hii zingine zote? Tuanze na Diamond kwanza. Umeisikia?
Ya, nimesikia Superstar ni ngoma nzuri sana. Alafu pia wameandika waandishi mzuri, nimekubali, idea yao nzuri nimeikubali. Pia hata dancing pia kwenye video nzuri, video na quality. Ni ngoma fulani nzuri sana, wamefanya vizuri. Kwa hiyo hapo inaonyesha kabisa sasa hivi Bongo mapiano tuna uwezo. Kwa hiyo hata watu wa nje wakiangalia wasanii wa Bongo tunavyofanya mapiano kwa jinsi tunavyofanya sasa hivi, wana appreciate, wanasema Tanzania kuna wanaweza kufanya muziki wa aina yoyote. Ushaelewa vizuri ya.
Bwana, moja ya story ambazo zina trendi ukiachana na hii ya mapiano ambayo imefanywa na recording labels zote ni Killy na Cheed kuondoka. Nakumbuka Chucks mliwahi kupiga exclusive interview ya sample hiyo pia. Natamani mimi unidokeze tu kitu kidogo. Unahisi ni kwa nini wametoka kule?
Wale bwana wametoka kutokana, unajua wale pia nao wamekuwa wa kweli. Unajua unaposema wamekuwa wa kweli kwa sababu gani? Wale wanapoona kwamba hawapati content, yani hawafanyi kazi zao haziendi, ushaelewa vizuri. Haziendi maana yake wanafanya video quality, wanafanya audio nzuri, melody safi, wanaimba vizuri, lakini wanashangaa kwa nini muziki wao haufiki wanakotaka wao. Wamekuwa wawazi wa kumwambia meneja wao, bwana hapa bwana sisi bado promotion unayoifanya bado haituridhishi. Na meneja wao kabisa akaangalia mfuko wake akaona bwana hii uhalisia kwenye mfuko wangu hauruhusu. Hawa sasa hivi wanataka kwenda international, ushaelewa vizuri. Kwa wao wamekuwa wawazi na meneja wao wamekuwa mwazi, ushaelewa vizuri. Kwa hiyo wale hawajafukuzwa, wamejifukuza na Harmonize kawa mwazi. Kwa hiyo ni jambo zuri. Na wewe mfano mimi nikawa meneja na manage mtu fulani au nimemwajiri kazi yoyote ile, alafu ikakuta hiyo kazi bado haimweki mjini, unajua ile. Lakini mimi nikiangalia mfuko wangu sina uwezo wa kufanya hiyo kazi ikakua zaidi ya pale, lazima niwe muwazi nimwambie bwana hii kazi mambo hayaendi sawa, siwezi kuendeleza hii kazi. Yeah.
Leopard, kuna kitu ambacho natamani sana utufahamishe pia na sisi. Unapokuwa kwenye recording label, kwa mfano kama Killy na Cheed walikuwa kwenye recording label ya Konde Gang, lakini Harmonize na manager, Killy alikuwa na manager wake, Cheed alikuwa na manager wake, budget na vitu vingine, kumbe anayevipanga mara nyingi mnapambana na manager wako, sio tu label.
Vitu vile wanapanga na manager, lakini sasa hiyo lebo pia, lebo kama lebo, pesa inatoka kwa mwenye lebo. Lakini manager kama manager ni kupanga tu bajeti hivi na hivi, andika hivi hivi bwana, Chidi sijui kile anatakiwa kushuti video yake bwana, gharama yake milioni 30, wanaandika tu, ndio kazi ya manager. Lakini sasa gharama zote zinaenda kwa mwenye lebo, umeelewa vizuri? Sasa mfuko unatoka kwa mwenye lebo. Kwa hiyo mwenye lebo kama akiona mfuko wake hauruhusu na unayumba, hapo ndo chanzo cha lebo kufa.
Kwa hiyo it means kwamba huenda pia hata hizi sekeseke zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii, manager yeye kama yeye alikuwa amesha play part yake, tunahitaji show labda zipigwe nje hivi na hivi, then boss ndo akawa anaona bisa mambo hayawezekani.
Yeah, unajua mambo ya lebo, kuunda lebo ni sawa na biashara. Muziki ni biashara bro. Kuunda lebo ni kwamba ni sawa na mtu ambaye anafungua yadi ya magari, mfano vizuri, anafungua biashara yake ya yadi ya magari. Kwa hiyo sasa siri ya bosi kwamba unaona kama mimi nina pesa zangu benki, si unajua? Sasa Harmonize naye ana pesa zake benki, si ndio? Hakuna mtu anayejua Harmonize ana shilingi ngapi benki, ushaelewa vizuri. Na mimi hakuna mtu anayejua kama na shilingi ngapi benki, ushaelewa vizuri. Kwa sasa wewe meneja kama meneja utabaki kujua kuniona muonekano wangu, unajua bado niko na nini na pesa, lakini siri naijua mimi. Kama pesa imeyumba kule, wewe huwezi ukajua. Utazidi kuniletea tu budget, bwana wasanii wetu wanataka hichi, wasanii wetu wanataka hichi. Kwanza siri hiyo inabaki kwa mwenye lebo. Ushaelewa vizuri. Hao wote wanaopiga papara papara wanaongea si lebo inafanya, hapana. Wote hatujui ya mwenye lebo aliyeanzisha lebo mfuko wake ukoje. Yeah.
Leo kwenye Instagram Mchopa amechange kidogo hali ya hewa, ameandika ujumbe ambao ulikuwa ni mzito kidogo, akaeleza kwamba kwa sasa hivi mbali na Killy na Cheed kuondoka KONDEGANG, lakini bado KONDEGANG itaendelea kusimama kwa sababu mwenye uwezo wa kuiua ni Mungu, ama miongoni mwa wale walioko ndani ya lebo mmoja wapo afariki. Yani ni Mungu na kifo ndo vyenye uwezo wa kuiondoa KONDEGANG. Hii kauli imeleta ukakasi kwa baadhi ya wasanii na baadhi pia ya wanamuziki. Hii kauli wewe unaizungumziaje?
Hizo ni tetesi za nini za upambanaji. Unajua kwenye upambanaji ndugu yangu hakuna anayependa kukatishwa tamaa, sio vizuri. Kila mtu, mfano kama mimi bwana, unaona mimi bwana napambana na maisha yangu, sio vizuri. Kwa hiyo sasa mtu anapokuja kuniambia bwana hicho unachokifanya sio, lazima na mimi lazima nijitetee kivyangu, sio vizuri. Lakini sasa pale alichokisema kwa upande wake ni sahihi, sio vizuri. Na sisi na watu wanaosema mtaani kwamba leo si KONDEGANG itakufa itafanyaje, na wao hawana uhakika pia vile vile, ushauri vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kuwatoa wasiwasi watu tu. Kwa hiyo ameongea vile ili awatoe wasiwasi mashabiki na watu wengine pia. Yeah.
Kwa sasa tumeona Killy na Cheed wameshaondoka rasmi na wamekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao tumeona wamekuwa wakijipambania wao kama wao. Tunaona BASATA na sehemu zingine. Nini kinasababisha Killy na Cheed waende BASATA unahisi?
Yeah, BASATA, unajua BASATA bwana ni sehemu, sababu wakina China Cheed bwana wametoka sehemu moja na nadhani wataenda sehemu nyingine tena tofauti, sawa, ambayo tutajua sio muda mrefu, sio vizuri. Sasa pale lazima, unajua BASATA ni viongozi wa mziki, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukitoka sehemu fulani unaenda kuvunja mikataba, lazima ukaripoti, bwana sasa hivi mimi niko free. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine utasaini naye mkataba tutawajulisha. Kwa hiyo ni jambo labda waenda kutoa ripoti tu kwamba wametoka sehemu fulani wataingia sehemu fulani. Kwa hiyo BASATA tayari taarifa zishaenda kwamba wataingia sehemu fulani. Yeah.
Kwa hiyo ni utaratibu ambao mara nyingi lazima wasanii mfanye.
Yeah, lazima uripoti sehemu husika kwa wasimamizi wakubwa wetu wanaosimamia muziki. Lazima uripoti kutoka sehemu, uripoti unaenda sehemu, uripoti.
Sasa Leopard, sasa hivi umesema wewe unatemba na huo wimbo, tutegemee nini of course kwa siku zinazokuja kutoka kwako?
Bro, mimi sijisifii wala siongei kwa ubaya. Sasa hivi kabisa, sasa hivi unajua bwana, mimi ni mtu ambaye najikubali siku zote. Sio sifa, lakini ni mtu ambaye najikubali sababu najua fight zangu zikoje. Sasa hivi nakuja na ngoma kubwa sana ambayo nimefanya na msanii mkubwa, ni collab, bonge la collab. Yani msanii mmoja kutoka Nigeria, bonge la sio Mtanzania, bonge la collab.
Sio Mtanzania tena.
Ya, ni tishio, itakuwa tishio bro. Kwa hiyo mashabiki zangu umeona, Na ambao sio mashabiki zangu, pia na wengine, watu wengine ambao wanapenda muziki na wasanii wenzangu, na mimi naenda kuonyesha jitihada zangu, kazi ninazozifanya, nguvu nayoitumia na uwezo naotumia kwenye muziki, naenda kuonyesha muda si mrefu. Sasa ni jambo la kujitahidi tu kumfuatilia Leopard Poems. Yeah.
Shukrani brother.
Okay, nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.